KYATA Online leo tutazungumzia mataifa ambayo hutoa uraia kwa kuwekeza. Miongoni mwa mataifa hayo ni Uturuki. Uturuki hutoa uraia kwa kuwekeza, ila ni tofauti kabisa na mataifa mengine ulimwenguni ambayo hutoa uraia wake kwa kuwekeza. Uturuki hutoa uraia wake kwa yeyote yule ambaye anahitaji uraia huo, hata akiwa katika taifa jingine nje ya Uturuki. KYATA Online, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea. Sote tunafahamu ya kwamba uraia wa mtu unapatikana kwa kuzaliwa katika taifa au kwa kufuata uraia wa wazazi. Hivyo ndivyo tulivyofunzwa wengi wetu tulipokuwa shuleni. Vilevile uraia hupatikana kwa kuheshimu sheria zilizopangwa ili uweze kuupata. Kila taifa limeweka sheria zake ili uweze kupata uraia wake. Kwa mfano, kuna mataifa ambayo unatakiwa kuwa umeishi katika taifa hilo kwa muda wa miaka kadhaa au kulingana na masharti yaliyowekwa. Mfano mwingine, Uturuki, hata ukinunua nyumba na kuheshimu vigezo unaweza kupewa uraia. Ni moja ya masharti. Hatujasahau kufunga ndoa kama inavyofanyika huku na kule ulimwenguni. Kuoa au kuolewa kunapelekea kupata uraia, japokuwa jambo hilo tayari limekwisha shtukiwa, na hii ni kwa mabaharia. Na hili mabaharia wananielewa vema. Kuna mataifa ambayo hutoa fursa kwa watu wenye uwezo kuwapa uraia kwa sharti ya kuwekeza kwa kitita cha pesa ambacho kinachangia katika uchumi wa taifa. KYATA Online leo tutakujulisha baadhi ya mataifa ambayo hutoa uraia kwa kuwekeza. Hivyo basi huna budi ya kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza, aidha miongoni mwa wa kwanza kupata nakala zetu. Nchi ya kwanza ambayo tutazungumzia ni nchi ya Mexico. Nchini Mexico, ili uweze kupewa uraia, unatakiwa kuwa umewekeza katika kampuni tofauti na kuwa na kiwango cha dola zaidi ya 86,000. Unatakiwa pia kuonyesha kila mwezi maendeleo ya kampuni uliyowekeza. Uraia unaopewa ni kwa muda tu. Baada ya kutoa kiwango hicho cha pesa na kuwa na kampuni ambayo inachangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa hilo, uraia utakaopewa ni kwa muda tu. Kampuni yako inatakiwa kuwa imeajiri pia angalau raia watatu wa nchi hiyo. Nchi ya pili ambayo tutazungumzia ni nchi ya Uhispania. Unatakiwa kununua nyumba yenye thamani ya euro 500,000 au zaidi kwa fedha taslimu. Nchini humo, ili upewe uraia wake, unatakiwa usiwe na kesi ya aina yoyote inayokukabili. Bima ya afya nchini humo huruhusiwi kununua bima ya serikali, bali ya mashirika binafsi ambayo huhusika na bima. Nchi ya tatu tuzungumzia Jamhuri ya Dominika. Unatakiwa kuwa na uwezo wa kununua nyumba vilevile na kuwekeza katika mashirika tofauti ambayo pia utatakiwa kuajiri raia wazalendo. Kiwango cha pesa ni dola 150,000, ndio kiwango ambacho unatakiwa kulipia ili upewe uraia, ikiwa ni mke na mume. Ukiwa na watoto aidha kinasaba au ndugu, unatakiwa kuongeza kiwango hicho kutokana na idadi ambayo unayo ya watoto aidha ndugu ambao wapo chini ya milki yako. Nchi nyingine ambayo tutazungumzia ni nchi ya Singapore. Nchi hiyo ambayo ina masharti kuliko mataifa yote ulimwenguni. Singapore ni funga kazi. Unatakiwa kuwa umewekeza na kuchangia katika kukuza uchumi wa taifa kwa kiwango cha zaidi ya mamilioni ya dola. Unatakiwa pia kuwa na uzoefu katika uwekezaji na uongozi katika mashirika makubwa ambayo husimamia uchumi. Nchini humo huwezi kupata uraia bila ya kulipia kiasi hicho cha pesa, hata kama utakuwa umekidhi masharti mengine. Nchini Singapore kupata uraia wake unatakiwa kusubiri kwa muda mrefu. Huwezi kupata uraia ndani ya chini ya miaka 3. Nchi nyingine ni nchi ya Uingereza. Vilevile nchini humo kuna mfumo ambao umetengwa kwa ajili ya kutoa uraia kwa watu wanaohitaji uraia kwa kuwekeza. Nchini humo utatakiwa kutimiza masharti yaliyowekwa na idara ya uhamiaji. Idara ya uhamiaji ndiyo inayosimamia suala hilo. Unatakiwa kuwekeza katika miradi ambayo inachangia kukuza uchumi huo. Nchini humo unatakiwa kufahamu kwamba ili upewe uraia unatakiwa kuwasilisha maombi yako wakati ambapo unaomba visa tangu upo katika taifa lako. Unatakiwa kufahamisha kuwa malengo yako pia ni uraia. Hivyo basi, kabla ya kupewa visa utatakiwa kufaulu mtihani wa lugha ya Kiingereza. Hupewi visa iwapo utashindwa mtihani huo. Ubalozini utafanya mtihani ili uweze kupewa visa. Na pindi utakapopewa visa utatakiwa kuwa na euro 200,000 kwa ajili ya kuanzisha ajira mpya nchini Uingereza. Mtu anayeomba uraia haruhusiwi kuwekeza benki au katika mashirika ya ujenzi. Ni taasisi nyeti. Benki na mashirika ya ujenzi huruhusiwi kuwekeza huko. Tukiachana na Uingereza, nchi nyingine ni Uturuki. Uturuki ni nchi pekee ambayo inatoa uraia wake kwa mtu yoyote anayetimiza vigezo na kuhitaji uraia hata kama haishi Uturuki. Hii ni kwa Uturuki pekee. Unaweza kuomba uraia wa Uturuki ukiwa nje ya Uturuki, tofauti kabisa na mataifa mengine ulimwenguni. Sharti la kwanza ni kuwekeza katika miradi tofauti kama ilivyo katika mataifa mengine. Unatakiwa kumiliki nyumba kama ilivyoamriwa na sheria ya uhamiaji. Kuwekeza kiwango cha dola 250,000 ili upewe uraia ni lazima ili uweze kupewa uraia Uturuki. Mwaka 2018 sheria hiyo ilibadilishwa na kuvutia wawekezaji wengi kutoka katika mataifa tofauti. Bila shaka kiwango hicho kilipunguzwa. Tukiachana na Uturuki, tuende katika kisiwa cha Malta. Katika kisiwa hicho unatakiwa kuwa umeishi katika kisiwa hicho kwa muda usio chini ya miezi 12 na kuwekeza katika sekta ya uchumi. Nchini Ufaransa pia, nchini humo unatakiwa kuwekeza katika uchumi na uraia hutolewa kwa miaka 10. Unaweza kupewa uraia kwa miaka 5, uraia wa miaka 10 na kadhalika. Kuna njia nyingine ni kuingia nchini humo kwa njia ya panya. Mabaharia kwa hili pia wananielewa. KYATA Online kwa leo tuishie hapo. Ila tu ningependa kukuulizeni ya kwamba taifa lako linatoa uraia kwa vigezo gani? Tuandikie kwenye comment ili tuweze kuelewa mataifa mengine yanatoa uraia kwa vigezo vipi. KYATA Online, subscribe channel yetu, tuna mengi ya kukuletea.